Yes.
Hanani, one of my brothers, came from Judah with some other men, and I questioned them about the Jewish remnant that survived the exile, and also about Jerusalem.
Anani. Yes. Amen. Bwana akabariki neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru asubuhi ya leo. Tunasema ni asante katika ibada hii. Tunaomba ututembelee mahali hapa. Bwana, hata wale wanatuwatch kupitia online na kila kona nchi hii na hata nje ya nchi, tunawakabidhi mikononi mwako. Tuwaomba ya kwamba ujumbe huu utabariki kila mmoja wetu kwa utukufu wa jina lako tunaomba na kuamini. Amen. Biblia inasema, inaongea kuhusu Hanani ambaye waliletea Nehemia habari, wakamwambia habari ya mji wao vile umefunjwa, vile manyumba zimepomolewa. Maandiko inasema kwamba Nehemia akaenda mbele za Bwana na akaomba sana. Bwana apewe sifa. Akamlilia Mungu, na tunaona ya kwamba katika kumlilia Mungu, Mungu alimpatia njia katika jina la Yesu. Kwa hivyo kile kinatakikana kwa Mkristo ni kusimama katika nafasi yako. Bwana apewe sifa. Wewe ambaye Mungu amekuaminia katika praise team, unafanya nini kuhakikisha kwamba hiyo praise team inasimama? Wewe Mungu amekuaminia katika uombezi, unafanya nini kuhakikisha kwamba uombezi inakuwa better? Wewe ambaye Mungu amekuaminia watoto wa Sunday school, unafanya namna gani? Bwana apewe sifa. Wewe ambaye umeaminiwa kazi ya secretary kwa kanisa, unafanya nini? Maandiko yanasema kwamba Nehemia akaomba. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa una uwezo mkubwa sana, lakini ningetaka kusema ya kwamba kuna uwezo ambao unaweza tafuta kupitia katika uombezi. Bwana apewe sifa. Tukiangalia kwenye kitabu cha Esther chapter 4 verse number 12. Esther chapter 4 verse number 12. Naomba tuende pale sisi zote. Esther chapter 4 verse number 12. Kama umefika unaweza kusema amen. Kama hujafika sema tuongojeane. Esther 4 chapter 12. Are you there? Everybody, are you there?
Yes.
Okay. Now tunaweza kusomewa na Kiingereza. Esther 4 verse 12.
When Esther's words were reported to Mordecai,
Biblia inasema wakati mambo ya Esther yaliposikika kwa Mordekai,
he sent back this answer.
akatuma hii haja, yaani akatuma hiyo habari. Bwana apewe sifa. Yes, tutatoka katika hiyo hali Jesus.
Do not think that because you are in the king's house,
Aliambiwa jambo moja, usifikirie kwamba kwa sababu uko katika nyumba ya kifalme
you alone of all the Jews will escape.
ati wewe miongoni mwa Wayahudi ati utaokoka ama utakombolewa.
Verse 4.
Yes.
14.
Yeah.
For if you remain silent at this time,
Kama ukibaki kama umenyamaza kimya wakati huu,
relief and deliverance for the Jews will arise
ukombozi wa Wayahudi
from another place,
itatoka mahali pengine,
but you and your father's family
lakini wewe na nyumba ya baba zako mtaangamia.
will perish.
Bwana akubariki katika jina la Yesu. Huyu ni Esther ambaye alikuwa amechaguliwa. Hauna reason yoyote ya kuambia Mungu ya kwamba ati siwezi nikatumika kwa sababu Bwana sina hii. Hauna reason. Esther alikuwa yatima. Maandiko inaongea kwa habari ya Mordekai na Esther. Na Biblia inasema kwamba wakati Mordekai alisimama katika habari pengo lake. Mordekai alikuwa gate man. Bwana apewe sifa. Watu wengi wako na reason ya kusema kwamba oh, ningekwenda, ningekuja hiyo kesha, ningeenda kwa praise team, ningefanya nini, lakini mimi sina sauti, oh, sijui namna gani, sina nguo mzuri, sina kiatu, kichwa changu ni mbaya, sijui sina viatu mzuri. Wanatoa reason ambazo haziwezi zikaeleweka. Maandiko yanasema kwamba Mordekai alimwambia Esther, kama utakataa kusimama wakati kama huu, maana msaada wetu inaweza toka mahali pengine. Ningetaka kusema kwamba kila nafasi Mungu amekupatia kwa maisha, kama hautaishikilia vizuri na ukuwe very serious, God will raise another person. Mungu atainua mtu mwingine. Bwana apewe sifa. Kuna kitu inaitwa exchange katika spiritual realm. Kuna kitu inaitwa exchange katika physical. Mungu anaweza kuinua mtu kwa sababu wewe hiyo nafasi umepatiwa haujui kuitumia. Bwana Yesu apewe sifa.
Na mambo haya ndio Esther aambiwe na Mordekai. Unajua Esther alikuwa anafikiria Mordekai anacheza. Kuna watu wakipatiwa kazi, hata ukiwaambia utaona seriousness yao, hawako serious. Hata anapewa kuomba, unaona mtu pengine anaomba kama hataki. Bwana apewe sifa. Lakini kuna mtu anasema kwamba hiyo nafasi nikipewa dakika 5 nitakuwa nimebadilisha anga. Kwa hivyo ni vizuri nafasi yote Mungu amekupatia. Mungu amekutuma wewe utangulie hapo kwa sababu ako na reason. Kuna watu Mungu anataka kuinua kupitia kwako. Kuna vitu Mungu anataka kufanya kupitia kwako. But you must show God I am very serious with this job. Bwana apewe sifa. Hata ukipatiwa kazi ya kufagia, aminika. Utakuta kuna watu wengine wameandikwa hata secretary mahali, lakini vile wanahandle watu na kuongelesha watu, wanaongelesha watu vibaya. Ulikuwa unataka namna gani? Kwanza ukienda asubuhi ukuta kwamba mtu ako na mood mbaya. Na watu hata wanakuwa na mood sana, si wazee, wazee wanakuwa na mood sana. Na wakina mama wanakuwa na mood. Tuseme ama tusiseme? Na kwa sababu wadada ndio wako hapa wengi. Wadada, Bwana asifiwe. Haleluya. Unakuta mtu ako, unakuta unajua ni mdada peke yake anaweza kaa wiki mzima aongeleshe mtu. Mwanaume anaweza kaa wiki mzima kama aongeleshe mtu. Mdada anaweza kaa wiki mzima. Kama ni chakula unapigwa hapo, pum. Mpaka unashindwa kwani ni nini tunapanga nayo kwa hii nyumba, ni shetani ama ni nini? Lakini unaelewa ni binadamu. But that is the character. Bwana apewe sifa. Lakini unajua kuna mood zingine zinatakana ukiwa tumeokoka tuzikiwa nazo. Biblia inaturuhusu kukasirika kutoka asubuhi mpaka isipite saa 3. Maana ukienda kulala kama bado umekasirika, umefungua milango ya mashetani kukutembelea na utapigwa vibaya. Kwa hiyo hata kama ni kukasirika, huwezi kukasirika wiki mzima ama mpaka kutoka asubuhi mpaka usiku bado umekasirika. Chakula unarusha hapo, ukiuliza chumvi unapigwa hapo, pa! Chukua kasia hii. Unajua kwa njia nyingine hautusiani, lakini kulingana na vile una react tunaona ni kama kwamba unatuhusiana. Simama kwenye nafasi yako vizuri. Bwana apewe sifa. Pale unafanya kazi, ujue kuna watu wengi wako nyuma yako na wanataka hiyo kazi. Na wewe ukifanya mchezo, kuna mtu anataka akipewa hiyo kazi ataifanya vizuri sana. Bwana apewe sifa. Please jaribu kuangalia kwamba mahali umepatiwa, leta utofauti. Usikuwe mtu wa kawaida. Leta utofauti. Kama kuna kitu umeaminiwa, leta utofauti. Hata kama unafanya usafi kwa kanisa kama hili, leta utofauti. Bwana apewe sifa. Unaweza kaa na mrefu usema kwamba na hizi vitambaa ziko hapa simaji vizuri, lakini kama tungepata kale na kaa hivi na hivi na yaani, leta utofauti. Usikuwe tu mtu wa kawaida. Usikuwe mtu wa kawaida. Ukiingia kwa praise team, leta utofauti. Wacha Mungu mwenyewe hata akiwa juu mbinguni ajivunie wewe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kama ni kuinua mikono, inua mikono. Kama ni kupiga magoti, piga magoti. Yaani leta kitu ambayo inaweza kuwa na impact ndani ya watu. Kwa hivyo Mordekai alisukuma Esther. Tulikuwa tumefika verse number 14. Yes. Unaweza kuangalia verse 15.
Then Esther sent this reply to Mordecai.
Esther akatuma ujumbe huu kwa Mordekai.
Go,
Sasa amekubali, akamwambia nenda
gather together all Jews
ukusanyishe Wayahudi wote pamoja,
who are in Susa,
wale wako Susani,
and fast for me.
wafunge kwa ajili yangu,
Do not eat or drink
msikule na msikunywe kwa siku 3, mchana ama usiku.
for 3 days, night or day. I and my maids
Na mimi na wajakazi wangu tutafunga kama vile mnavyofanya.
will fast as you do. When this is done, I go to the king, even though it is against the law.
Na hii ikifanyika, nitaenda kwa mfalme, hata kama ni kinyume,
And if I perish, I perish.
kama nitaangamia, na niangamie. Bwana akabariki neno lake. Bwana apewe sifa. Wewe wakati umepatiwa department yoyote, hata kama ni kwa kanisa kama hili, unafanya nini kuhakikisha kwamba hiyo department ya wamama inainuka, kuhakikisha kwamba hiyo department ya wazee inainuka? Bwana apewe sifa. Haleluya. Nataka kila mtu aweke attention kwangu, kwa sababu kile kinafanya hata mwili wa Kristo isiinuke ni kwa sababu mtu akipewa kazi huwa analala usingizi huko tu mwili, but roho yako haiko pale. Bwana apewe sifa. Umelala kiroho, mwili ndio iko pale, lakini roho yako haiko hapo. Maandiko yanasema kwamba kwanza Esther akasema, nenda uambie Mordekai aende akusanye Wayahudi. Wewe hata kuita tu watu kwa sababu ya vile kanisa iko na scenario, useme kwamba kanisa letu tunaona haliendi vizuri, tunaweza kufanya namna gani?
Nani ako na idea vile tunaweza kuhama? Nani ako na idea vile tunaweza pata kiwanja? Nani ako na idea? Bwana apewe sifa. Mambo yote siachiwe mchungaji. Mchungaji ako na kazi mingi. Bwana apewe sifa. Na hii is not about you are a lady. Kama Mungu amekuaminia, si Mungu akikuchagua alijua wewe ni a lady. Si akikupatia alijua wewe ni mdogo. Si akikuchagua alijua kwamba uko na miaka midogo. Bwana apewe sifa. Biblia inasema kwamba akasema nenda ukakusanye Wayahudi wote na mfunge kwa ajili yao. Do you pray for your pastor? Unafunga uombee pastor wako? Mimi siongee ile maombi ya Baba katika jina la Yesu, kumbuka mchungaji wetu, Bwana mpatie nguvu. Ninaongea habari ya kufast. Do you take a day? Unafunga kutoka asubuhi, unasema sikuli, sikunywi. Sijiombei mimi, ninaombea mchungaji akuwe na nguvu. Ninaombea mchungaji akisimama kwa watu. Sasa mambo ya kwanza kusema leo hata mchungaji hakuwa na nguvu za Mungu. Wewe umefanya nini? Ndio kuhakikisha nguvu za Mungu zinashuka. Umeparticipate nini? Ni nini umechangia? Bwana apewe sifa. Kama si kutupiga unatupiga. Kama si kuturudisha nyuma unarudisha nyuma. Pengine unaweza katika ibada kama hii tunaomba, lakini unakuta mtu macho imefunguka tu namna hii. Watu wanaomba na wengine wamezama. Kama unasikia wengine wanalia. Hii! Na mtu amefungua macho namna hii. Sasa wacha nikuulize, mtu kama huyo tunaweza kumweka wapi? Ni mchawi ama si mchawi? Kwani awichi anakaa namna gani? Mnafikiria awichi wanajipakanga vitu hapa kwa huyu hapa ati wanakuja kanisani? Siku hizi wanavaa suti, wanavaa vizuri na anakaa hapo. Bwana apewe sifa. Mkiona mkaa hata anainua mikono na anafanya uchawi zake pale. Lazima kanisa lienuke katika jina la Yesu. Mahali popote Mungu amekuaminia, ani lazima uaminike. Kuna watu wanapenda kufuatafuatwa. Lazima afuatwe na supervisor. Lazima mkubwa wake akiwa hapo ndiye afanye kazi vizuri. Bwana apewe sifa. Saa ile mkubwa yuko anafanya vitu zingine. Si mnaelewa kuna watu hata wakiwa kwa jikoni, wakati bosi yake hayuko ile vitu anafanya. Bwana apewe sifa. Mmeona hata vitu hizi kwa TV. Vile watu wanafanya kwa jikoni. Nimeona hata wengine michele wanaficha. Mpaka nikashindwa. Yaani mtu hawezi akaaminika katika nafasi yake. Na anataka Mungu amuinue. Na anataka Mungu ambariki. Kwa kweli Mungu hawezi akabariki mtu ambaye hajaaminika. Bwana apewe sifa. Haujaaminika hata na matoleo yako. Hata Mungu akikupatia 1,000 uaminiki. Hata ukipatiwa milioni uaminiki. You are still stranger. Wewe bado unang'ang'ana na Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuna watu wanafanyanga kazi vizuri kwa sababu kuna mtu anamwangalia. Wakati ameondokewa anafanya tu vitu zake. Bwana apewe sifa. Na watoto wale wanaachwanga na maid nyumbani, lakini si wale wako hapa. Hawa kanisa letu wameokoka. Kuna watoto wanaachwanga na maid nyumbani, wanaweza kusema kama maid ni mzuri ama maid ni mbaya. Ndio unaona mtoto mama akikuja nyumbani, mtoto hataki kukaa na maid. Una shida ni nini? Vile huyu mtoto amefanywa mchana, amekanyagwa, amepiringishwa, ameingizwa chini ya nini, akatandikwa, mpaka sasa akiona mama yake ameingia, anasema nimepumzika. Bwana apewe sifa. Na mtoto akikuchukia, hiyo nyumba huwezi kukaa. Unajua bosi anaweza kukuchukia, lakini watoto wafanye ukae kwa hiyo nyumba. Do you know that? Watoto wafanye ukae kwa hiyo nyumba. Bwana apewe sifa. Watoto wasema kwamba hapana, huyu atakaa hapa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu umesimama katika nafasi yako mzuri. Niliona mhubiri wetu, mhubiri mmoja wa Kenya alienda pale, ilikuwa inaitwa Rema Fest. Pale Uhuru pale. Na wengine wakataja taja ni kama alikuwa hajataja taja. Na watu wakapiga makelele. Hii tuletee, tuletee. Sitaki kutaja, kama una ushindi unajua ni nani mtaja. Bwana apewe sifa. Na wakati mati lazima hata aimbe. Bwana apewe sifa. Lazima ukuwe na impact. Usikuwe mtu wa kawaida. Wacha kukuja kupasha kiti ya kanisa moto hadi joto. Hata unapasa kiti watu ukue tu hapo. Kuna watu wanasemanga niko hapo mwili lakini kiroho. Even katika marriage, si kuna watu wako hapo lakini roho zao ziko wapi? Hapo, hapo mbali. Alishaondoka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema kusimama katika nafasi yako vizuri. Mordekai akasihi Esther, akamwambia, kuna vitu vingine hata ukisema kwamba kwani inanihusu mimi? Kwani ni mimi niliitwa? Kwani kanisa likiisha ni mimi nilichaguliwa? Kwani ni mimi ndio mchungaji? Mimi si mchungaji. Si naweza toka kwa hiyo kanisa. Yes, unaweza toka na uende lingine. Ni sawa. Lakini uelewe ya kwamba kuna mahali utaulizwa swali na Mungu. Mbona haukusaidia mchungaji? Mbona haukusaidia huyo kiongozi? Mbona hukusimama kwenye nafasi yako? Bwana apewe sifa. Mambo mengine kama unaona kiongozi ni mkali, si lazima uende muapproach na mdomo. Unaingia kwa maombi. Unamwombea. Unajua kuna viongozi wengine huwezi kuapproach namna hivi. Hata kulaani.
Bwana apewe sifa. Haujasikia mkubwa wetu ameenda mahali na ameuliza, ameenda kuona kama sadaka yake ilifika. Akasikia pastor anasema, na ninajua ni nani alitoa hiyo pesa, nitamlaani. Wewe utaongojea ulaaniwe. Na ni nani alikuwa anakuambia ufuatilie? Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kusimama katika kwenye nafasi yako. Kila mmoja asimame katika pengo lake. Watu wengi wanataka Mungu awainue, lakini hawasimami katika pengo. Angalia vile masaa unakuja kanisani. Angalia vile unaabudu Mungu na unasema God, I love you. You cannot love God with mouth. Una love Mungu na vitendo vyako. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Praise the Lord. I love you Jesus, you are my savior. Si wimbo, fanya matendo. Tuone katika matendo. What do you doing? Wakati mambo si mazuri, wakati kila kitu kimeharibika, wakati kanisa linahangaika, linapitia majuto. Biblia inasema kwenye Acts of Apostles, Bwana apewe sifa. Wakati Petero alikamatwa, kanisa lilikusanyika pamoja, likaomba kwa juhudi, wakaomba mpaka Petero akaachiliwa. Hiyo scripture iko wapi kwenye Acts of Apostles? Si nimesema the whole chapter, sasa uniambie ni iko wapi? Acts of Apostles. Ninajua kwamba ni verse 12. Nataka unitafutie chapter. Iko kwenye Acts of Apostles. And church prayed. Kanisa likaomba kwa juhudi. Oh my God. Bwana apewe sifa. Hamsomangi Biblia. Kanisa likasimama. Acts of Apostles 12 verse Yeah, very good.
12. 13.
Thank you so much. Bwana apewe sifa. Unajua saa ingine ni vizuri kuchallenge watu, hii ni Bible study, ni vizuri kuchallenge watu. Biblia inasema namna gani? Acts of Apostles chapter 12 verse 13, Biblia inasema namna gani? Naongea hivi ndio hata yule mwenye ananiwatch asikize. Wewe angalia ndio unafanya kazi ya boss. Angalia mahali umeajiriwa. Wewe umeajiriwa mahali kwa bank, umeajiriwa mahali kwa unachukua koti ndio unaanza kwa kiti. Koti ndio inafanya kazi. Haujasimama kwa nafasi yako vizuri. Alafu hiyo banki inafilisika na wewe uko hapo. What do you do? Unafanya nini kuhakikisha kwamba hiyo kampuni ifilisike? Hii biashara za wenyewe ukiajiriwa kwa hiyo biashara ilikuwa na pesa. Sasa hizi wakati kutoka uingia hapa hakuna pesa. Ni kitu gani unafanya? Koti ndio unaweka hapo alafu unatoka unaenda kutembea. Tusome.
Acts chapter 12 verse 5. So Peter was kept in prison,
Kwa hivyo Petero akawa amewekwa gerezani.
but the church was earnestly praying to God.
Lakini kanisa lilikuwa linaomba kwa juhudi. Lazima usimame katika pengo. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Praise the Lord. Waeto wakati kanisa hili halienuki, what do you do? Ni nini unafanya? Lazima usumbuliwe. Hatuwezi kukaa hapa hivyo tu. Bwana apewe sifa. Kama saa hizi ninasumbuliwa, tunataka uwanja. Lazima ukae ufikirie tutafanya namna gani tupate uwanja. Ni fundraising tutafanya? Ni watu tutaitisha? Ni wakubwa ama tutafanya namna gani? Lazima usumbuliwe. Lakini mnaelewa mambo yote. Kabla tufanye jambo lolote, lazima tuombe. Unajua mambo mengi huwa tunafeli kwa maisha kwa sababu hatuombi. Hata kuna watu wanaingia katika ndoa alafu anaanza kusema, baba, ukiona ubadilishe huyu mzee, ninakuomba umbadilishe. Wewe ulikuwa unajua vizuri mtu anakunywa pombe. Alafu umeingia naye kwa ndoa. Alafu unataka abadilike. Hawezi badilika. Maana ungeomba kwanza, ungetangulisha Mungu. Simama kwenye nafasi yako vizuri na Mungu atakutetea katika jina la Yesu. Angalia kitabu cha Daniel, Daniel chapter 5 and verse number 16. Daniel alisimama katika nafasi yake ya kutafsiri ndoto. Haleluya. Bwana apewe sifa. Alisimama kwenye nafasi yake ya kutafsiri nini? Ndoto. Simama kwenye nafasi yako. You are a sister or a brother, stand in your gap. Pale Bwana amekuaminia, simama. Haijalishi changamoto ambayo uko nayo, haijalishi wewe ni mtumwa, haijalishi unakaa namna gani, simama kwenye nafasi yako. Danieli alikuwa katika uhamishoni, lakini alisimama kwenye nafasi yake, hakuacha kutafsiri ndoto. Inasema namna gani? Daniel chapter 5 verse number 16. Daniel chapter 5 verse number 16.
Now, I have heard that you are able. I You are able to give interpretations
Ati mfalme akamwambia kwamba nimesikia ya kwamba unaweza kunipatia tafsiri
and to solve difficult problems.
na kuleta suluhisho katika hii shida ama katika hii tabu.
If you can read this writing
Kama unaweza kusoma hii
and tell me what it means,
na uniambie ni nini inamaanisha,
you'll be clothed in purple
wewe utavalishwa nguo na gold ambayo ni ya dhahabu,
and have a gold chain placed around your neck, and you'll be made the third highest ruler in the kingdom.
Na utafanywa mkuu katika ufalme huu.
Then Daniel answered the king,
Na mfalme Danieli akamwambia mfalme,
"You may keep your gifts for yourself and give your rewards to someone else.
gift zako kaa nazo. Haleluya.
Nevertheless, I will read the writing for the king and tell him what it means.
Lakini leo hata watu, mtu akifanya kazi anauliza nitapewa nini? Nikishamaliza hiyo kazi nitapatiwa nini? Nikiimba nitapewa nini? Nikicheza keyboard nitalipwa nini? Bwana apewe sifa. Biblia inasema Danieli akasema gift zako unaweza kukaa nazo, lakini mimi nitakupatia tafsiri. Mtu wa kutafsiri ndoto. Bwana apewe sifa. Wacha kulalia kipawa ambacho Mungu amekupatia. Wakati uimbaji inaenda vibaya na wewe uko pale uko na kipawa, ni nini unafanya? Bwana apewe sifa. Kama mnaelewa kila kitu ni maombi, kama mnaelewa kila kitu inafunguliwa na maombi, what do you do? The whole week you have been sit there, you don't pray and you complain. Unasema kanisa liende mbele, kanisa watu watoi, hii kanisa watu wasikii. Wewe umefanya nini? Umefanya nini kuhakikisha kwamba watu wanasikiza? Unafanya namna gani? Umesimama kwenye nafasi yako ama wewe ni mtu wa kucomplain? Bwana apewe sifa. Kanisa likiatakiwa ni kusema kwamba watu waombi. Maandiko yanasema kwamba Petro alishikwa na kanisa likaomba na Petro akaachiliwa. Kwa hivyo ni kusema kwamba wakati unaona vitu fulani zimefeli, kuna mtu amefeli. Bwana apewe sifa. Katika Kenya kuna department nyingi sana. Kuna department ya defense ambayo ni ya ulinzi, kuna department ya afya, kuna department ya water and supply, kuna department ya nini, mnazielewa. Si mnajua hizo department? Na rais huwa aende kufanya kazi katika department. Anajua kwamba Susan ndio nimeweka katika department ya water. Kwa hivyo watu wapate maji. Wakati watu wapate maji, au rais anataka kunyosha kidole. Ni mtu mwenye ako pale ndiye amelala. What do you do? Wewe unafanya nini? Umelala. Na kama umelala ni kusema kwamba unahitaji kureplacewa mahali pale. Bwana apewe sifa. Let us wake up. Tuamke katika jina la Yesu. Usilale katika nafasi yako. Hiyo nafasi ambayo Mungu amekupatia. Na ningetaka kusema kwamba katika kingdom ya Mungu hakuna nafasi ndogo na kubwa. Kuna watu wanafikiria kwamba lazima usimame hapa, ushike microphone, uinue mikono. Unaweza kuwa ni mtu wa mkono pale chini, hauonekani, but wewe ni mtu mkubwa katika jina la Yesu. Many people, watu wengi wanataka waonekane hapa. Wanataka wasimame hapa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Apatiwe ibada kama hii, ahubirie watu. Ndio ajua kwamba anafanyia Mungu kazi. No, unaweza kuwa ni mtu wa kufakia, hauonekani. Mnajua kuna watu wanajulikana kanisani sana kuliko hata watu ambao wanafanya kazi kanisani kama ministers na deacons. Ni watu gani wanaweza julikana sana ndani ya kanisa? Ni wakina nani wanajulikana sana ndani ya kanisa na wanafanya kazi ambayo wewe unajua? Ni watu gani? Ushers. Maana ushers anakaribisha mtu, anamsmailia, karibu, anamuonyesha kitu. Na huyu ushers akisimama vizuri, tunaweza pata washirika wengi. Na tukikuwa na ushers ambaye anakaa hii, mtu anasema kwani hapa ni wapi nimeingia? Bwana apewe sifa. Haleluya. Unakuta ushers wengine, mtu anakuja kwa kanisa anakaa chini, yeye hakumwasha. Alafu kwa sababu ukija mtu mgeni hapa na hawezi jua kwamba hizi vitu ziko mbele, labda ni za viongozi ama ni za waimbaji, na kule nyuma kumekaa, unajua atakuja kukaa tu hapo, alafu amekaa, unaona anaambiwa tu, anaonyesha na mkono, na kuambia mtu hata mtu. Na kuna watu wengine wakizaa kama mahali watakaye kuamshwa. Sasa ulikuwa wapi kufanya kazi mapema? Alafu unakuja kutuamshia mgeni, unatufukuzia mtu kwa kanisa. Bwana apewe sifa. Tunaomba Mungu analeta watu, lakini wewe shetani anakutumia kutoa watu. Bwana apewe sifa. Mama kwa bahati mbaya alikuwa labda amebebea mtoto kitu na imeanguka hapo. Anaenda unajua hata sasa anaweza kanyaga mtu kwa kanisa na asiongea, naambia ukijaribu kwaja, wacha nikwambie ujinga usituletee kwa hii kanisa. Unaweza tafuta kanisa lingine uende. Sasa unashindwa, tunafanya kazi kubwa lakini matunda ni machache. Kumbe kuna mtu anatufukuzia watu polepole tu. Bwana apewe sifa.
Lazima usimame kwenye nafasi yako vizuri, kwa sababu unaangaliwa. Kwa nini uliwekwa hapo kama usher? Uliwekwa kama usher hapo. Kuna watu wengine wajachekewa. Mtu akikuja unamchekea vizuri, unamchukua kama ni mdada, unamchukulia hiyo nini kake, kibeti chake, unampeleka kwa kiti, unamwambia kaa hapa, karibu sana. Anajisikia, anasema nyewe hiyo kanisa watu wako na upendo. Na ni usher peke yake alitufanyia kazi. Wewe unafanya nini katika department yako? Na unaona mambo inaharibika. Bwana apewe sifa. Siku hizi tuko na ushers ni kama wangefaa kuenda kukuwa askari, hata wafai kukuwa askari sana. Mtu amepata majeraha kule nje, alafu anakutana na askari mwingine kwa kanisa. Unafikiri mtu atakaa kwa hiyo kanisa? Watu wako na majeraha wameumia. Watu hawajui kusimama kwa nafasi zao vizuri. Bwana apewe sifa. Mtu anakuja hapo anasomewa. Haleluya. Hata anajaribu tu kuuliza kwamba nilikuwa nataka, hata hajamaliza ile kitu ambayo alikuwa anaambiwa nyamaza. Bwana apewe sifa. Leo simu ya mshirika ikilia hapa, utaona vile watu wanamwangalia ni kama shetani hivi, kwani wewe hukujua uko kanisani? Watu wanamwangalia vibaya mpaka wanamkemea. Huyo mtu utamwona kesho kwa church. Anahama anaenda. Bwana apewe sifa. Wacha tukua good ambassador. Tusimame kwa wewe ambassador, umetumwa kutetea nchi yako kwa ile nchi huko. Kwa hivyo katika ufalme wa Mungu wewe ni ambassador. Tetea ufalme wa Mungu vizuri. Wacha kufanyia shetani kampeni. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuna watu wengine hawajachekeshwa. Ibada ikiisha, ongelesha mtu vizuri. Simama kwenye nafasi yako. Make sure kwamba unasaidia mchungaji wako kazi vizuri. Bwana apewe sifa. Pastor hawezi kuhubiri hapa tena hata akaribisha wageni. Ni wewe sasa umewekwa department hii ambayo umewekwa. Make sure kwamba mama ameingia kanisani mgeni, anaongeleshwa vizuri. Hata kama hamna kitu mnaweza kumpatia, mnamwambia karibu sana. Hapa tunapenda wageni, kanisa hili ni nzuri. Bwana apewe sifa. Mpaka mtu anasikia anatoka hapa anasema na hiyo kanisa yenyewe watu wako na upendo. Bwana apewe sifa. Kuna watu wengine kwa praise team ambayo huanga hayopo hiyo tabia hapa haiko. Unakuta wengine wanaenda kwa praise team na ni ambassador wa kusifu. Wakati mtu mwingine anaimba, bado yuko nimewekwa hapo. Sasa wewe nikuulize, ulikuwa umepatiwa ina kufanya kazi gani? Kama unaiweka chini, ulikuwa umepewa kazi gani? Sio utoke tu hapo. Maana unaharibu, unachoma. Bwana apewe sifa. Wewe unafanya nini? Alafu saa hii ndio utakuja kuambia kwamba unajua hii praise team watu hawajajiorganize. Na wewe ulikuwa umeweka microphone chini. Ulikuwa unafanya nini? Uimbaji hata ingekuwa mbaya, wale watu ambao wanabaki wanaweza kufanya uimbaji uwe mzuri. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na si kuharibu, tengeneza. Maana hii ni kitu chenu. Ikiharibika hata wewe huna mahali pa kukunywa. Hii kisima ni yako. Wewe kisima kikiharibika hakuna mahali pengine utakimbilia. Make sure kwamba unafanya jambo. Ukiona mshirika mmoja hajakuja kanisani, mhakikishie ni yule tu peke yake anakaa kama Judas Iscariot ambao alishaamua kupotea. Unajua kunaweza kuwa na wanafunzi na kuna mmoja ameamua kupotea. Lakini kuna wale unataka ufuatilie, ujue ni shida ni kitu gani ako nayo. Wewe unasema hata wakienda Mungu ataleta wengine. Wewe wacha hiyo language. Ni kweli Mungu ataleta wengine, lakini asilete tukipoteza. Bwana apewe sifa. Ajibika. Umepatiwa kazi kwa ufalme wa Mungu, usimame kwenye nafasi yako. Danieli akasimama kwenye nafasi ya kutafsiri ndoto. Angalia kwenye kitabu cha Esther chapter 1 verse number 10. Esther chapter 1 verse number 10. Bwana apewe sifa. Esther chapter 1 verse number 10. Maandiko yanasema namna gani, msomaji? Are you there? Esther 1:10. Ninaongea habari ya kusimama kwenye nafasi yako. Ukisimama kwenye nafasi, Bwana atakutetea katika jina la Yesu. Haleluya. Esther 1:10 inasema namna gani? Pole.
This is what happened during the time of Xerxes, the Xerxes who ruled over 127 provinces, stretching from India to Kush. At that time, the king Xerxes reigned from his royal throne in the citadel of Susa. In the third year of his reign, he gave a banquet for all his nobles and officials, the military leaders of Persia and Media, the princes and the nobles of the provinces were present. For a full 180 days, they displayed the vast wealth When these days were over, the king gave a banquet lasting 7 days in the enclosed garden of the king's palace for all the people from the least to the greatest who were in the citadel of Susa. The garden had hangings of white and blue linen, fastened with cords of white linen and purple material, with silver rings on marble pillars.
Verse number 12. Umeenda sana namna gani?
Nimesema one.
Nimesema 1 10 to 1 10.
On the seventh day, when King Xerxes was in high spirits from wine,
Yes. Hiyo ndio nilikuwa nataka. Baada ya mfalme kujiburudisha,
he commanded the seven eunuchs who served him,
akaamrisha wale ambao walikuwa wanamhudumia,
Mehuman, Biztha, Harbona, Bigtha, to bring before him Queen Vashti,
Wamletee Queen Vashti, na kila mtu anajuanga mambo ya Vashti vile kulienda, maana Vashti alikataa kusimama kwenye nafasi yake vizuri. Endelea.
wearing her royal crown,
Akiwa amevaa mavazi yake ya kawaida
in order to display her beauty to
ili ajionyeshe urembo wake na uzuri wake.
the nobles, for she was lovely to look at. But when the attendants delivered the king's command,
Wakati amri ya mfalme ilipelekwa,
Queen Vashti refused to come.
alikataa.
Then the king became furious and burned with anger.
Sasa mfalme akakasirika. Haleluya, Bwana apewe sifa. Huyu ni mtu ambaye anaitwa Vashti. Vashti alikuwa ni malkia ambaye alishindwa kusimama kwenye nafasi yake mzuri, akaanza kutoa madoido, akaanza kujifanya. Unajua kuna watu wakiinuliwa wana relax. Unakuta alikuwa anaomba, siku hizi haombi. Unakuta alikuwa anaenda kanisani container, siku hizi haendi kanisa container. Unakuta alikuwa anasoma Biblia, siku hizi hasomi Biblia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Biblia inasema kwamba mfalme akatumana. Vashti alifanya namna gani? Alikataa. Alikataa. Akakataa, akasema siendi. Bwana apewe sifa. Akakataa kabisa. Na akarefuse. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema kwamba jambo lile likasumbua mfalme sana. Likasumbua mfalme, maana Vashti alishusha mfalme. Alishusha mfalme. Ile nafasi ambayo Mungu amekuaminia, iwe ni kwa kazi, iwe ni kwa biashara, please ajibika. Bwana apewe sifa. Ukiitwa utoe hesabu, wache kuanza kuongea vibaya. Bwana apewe sifa. Utoe hesabu vizuri. Ukiambiwa kwamba kuna mahali unahitajika ujibu swali, nenda ukajibu swali vizuri bila makasiriko, kwa sababu hiyo nafasi inaweza kukupeleka mbali. Na ndio unaona wakati Esther alishika hiyo nafasi, alienda nayo kwenda nayo na akaleta mabadiliko. Maana mwanamke aliyekuwa wa kwanza alikuwa akiitwa na mfalme anabehave vibaya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wacha nitumie mfano. Wamama wakikaa kwa ndoa sana, kuna watu wakikaa, okay, niseme watu wakikaa kwa ndoa sana wakizoeana. Unasikia sasa mtu anaanza kuita mtu baba fulani, si ndio? Baba Vite, Baba Njoki, Mama Njoki, nasikia Mama Njoki. Yo! Lakini kuna wakati walikuwa wanaitananga majina, babe, sijui what. Si mnaelewa hizo majina? Yaani mtu amekaa pale mpaka amefanya nini? Amezoea. Amezoea. Alafu sasa Baba Njoki ama Mama Njoki anatoka, anaenda anakuta mtu mwingine ambaye huwa anamwita majina mazuri mazuri. Anamuappreciate. Bwana pesa. Wewe kule umetusiwa ukiambiwa unakaa kama makaa, unaambia mtu, unakupata mtu anakuambia kwamba you are very beautiful. Sasa utasikia mtu mwenye anakuambia unakaa kama makaa ama utasikiza mwenye anakuambia unakaa very beautiful? Unaona vile mnajibu hapo kwa sababu hiyo nimesikia kabisa kwa sababu inawafeva. Bwana pesa. Haleluya. Mtu alikwambia miguu zako ni kubwa. Umepata mtu anakuappreciate anakuambia kwamba na miguu zako ni nzuri. Utasikiza mtu alikuwa anakuambia miguu zako ni mikubwa ama miguu zako ni mizuri? Wewe ndio utasikiza. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ni vizuri nafasi yote ambayo umepatiwa fanya vizuri. Hata kama ni kwa duka umeajiriwa kwa duka, serve customer vizuri. Bwana apewe sifa. Si ati kwa sababu unalipwa, wewe una uchungu, hujui mahali pesa zinatoka, hauna hasara yote utapata, unaacha hata vitu zinaharibika, unafanya mambo zako, unafunga duka la wenyewe, unaenda unapiga mzaa, unapiga, yani unazunguka, alafu ukijua bosi yuko karibu, unarudi unafungua duka, alafu unamwambia kwamba kumekauka. Si vizuri. Serve very well. Bwana apewe sifa. Customer akicomplain, Wacha ujue kwa nini huyo customer ana complain. Mkaribie karibu, muulize customer, shida gani uko nayo? Bwana pesi, ulikuwa unataka namna gani? Si kuambia mtu ya kwamba si wewe peke yako unakutaka kununua hapa, tuko na watu wengi. Wacha nikwambie, hiyo mdomo unatumia hiyo itakupeleka jehanamu. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Praise the Lord. Hata kuna watu wengine wakitoka kanisani ujaribu kuwafuatilia na kuambia unanifuatilia mimi na ukweli. Wacha nikwambie kitu kimoja. Hiyo maswali si mazuri ya kuongea ongea. Jibu swali ndio umeulizwa. Ulipotelea wapi dada? Kwa nini sana ukukuja kanisani? Mbona wewe sijawahi kukua? Jibu vizuri. Wacha kusema unanifuatilia kwani mimi lazima nikue. Simama kwenye nafasi yako vizuri. Na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunaona Queen Vashti bila alifanya na Mungu akamuondoa katika hiyo nafasi. Mungu aliweza kukuondoa katika hiyo nafasi na akareplace mtu mwingine katika jina la Yesu. Behave very well. Bwana apewe sifa. Behave very. Angalia Genesis chapter 50. Genesis chapter 50 verse number 20. Huyu ni mtu anaitwa Yusufu. Na Yusufu Mungu alimpeleka Misri kwa sababu ya watu wengi. Bwana apewe sifa. Mungu amekutanguliza katika hiyo nafasi mahali huko kwa sababu kuna watu wanakuja nyuma. Stand well. Simama vizuri. Nasema namna gani?
You intended to harm me, but God intended for good, to accomplish what is now being done, the saving of many lives.
Kuna watu wengi wakiwa katika nafasi ambayo Mungu amewapatia wanataka kufanya kitu inaitwa revenge. Bwana apewe sifa. Don't revenge. Don't revenge. Hadi kwa sababu umepata nafasi kwa sababu ulifanyiwa na mtu fulani. Don't revenge. Yusufu aliwaambia mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mazuri kwa sababu ya wakati kama. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ya wakati kama, my sister, my brother, Mungu amekuleta nafasi kama hii ili usimame katika pengo katika jina la Yesu. No matter unakaa vile ulivyo, wewe ni mtu wa maana kwa Mungu. Simama katika nafasi yako vizuri. Wacha kutoa excuses ya ambazo hazina maana. Bwana Yesu apewe sifa. Stand in your position. Joshua alisimama katika nafasi. Maandiko yanasema hata baada ya watu kukuasi, Joshua hakuasi. Usiungane na watu ambao wanaongea vibaya. Usiungane na watu ambao wanapiga injili. Usiungane na watu ambao wanaongea mbaya kuhusu wachungaji. Yeye machungaji madoke. Yeye si chungaji ni ngoma, ni nini? Alafu bado unaenda kanisani. Wacha nikwambie kitu kimoja. God is watching you. And whatever you sow, you reap. Bwana apewe sifa. Kila kitu ambacho unapanda kwa hii dunia utakivuna katika jina la Yesu. Stand in your position very well. When you see your brother is down, don't talk too much. Pray for him. Simama katika kapo. Sema unaweza muona. Huyu ndugu sijamuona. Muombee katika jina la Yesu. Lakini kuna watu ni don't care. Anasema hata ikiisha ishe, kwani iko nini? Bwana apewe sifa. Wacha nikwambie kitu kimoja. Wakati umezaa mtoto na huyo mtoto unaona kwamba amefikisha miaka 2 na atembei, huwa mama anafanyanga kazi mingi sana. Anajaribu hata kusimamisha mtoto aone kama anaweza kusimama. Bwana apewe sifa. Kanisa ni mtoto. Bwana apewe sifa. Hata mjakazi yule ameandikwa nyumbani anaambiwa jaribu kutembeza huyo mtoto. Wewe umeaminiwa na Mungu kazi. Usiache kazi ya Bwana iharibike na uko hapo. Bwana apewe sifa. If you don't have anything, unaweza kuomba. Kama una kitu ya kutoa unaweza kuomba. Unaweza kuambia Mungu fanya jambo katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mtoto ukiona mtoto anakula na akui, so unaanza kukimbiza kwa matibabu. Unaanza kupeleka, unaanza kuuliza watu, niangalie huyu mtoto wangu ni shida gani anakuanga naye? Mbona atembee? Mbona aongee? Yaani inakusumbua. Haleluya. Hivyo hivyo hata nafasi ya Mungu amekupatia na amekuaminia, wacha ikusumbue. Wacha mzigo ya kanisa ikuwe mzigo yako. Bwana apewe sifa. Wacha uulize ya kwamba kanisa limelipwa rent. Haleluya. Wacha uulize kwa nini fulani leo hajakuja? Mbona dada fulani tujamuona? Bwana apewe sifa. Haleluya. Na wewe dada, tukikutafuta usitutusi. Maana tunaweza kuja kwako usitufungie mlango pia utuambie siwataki hapa. Ukiona tumeingia tufungulie mlango. Maana tunaweza kuja kukutafuta kwa sababu Biblia inasema love one another. Hivyo ndivyo Biblia inasema tupendane. Pendaneni nyinyi kwa nini?
Kwa hivyo upendo si hapa kanisani tu, haleluya, wapendwa, wadugu, tumependana. Hapana. Upendo ni pamoja na kusema kwamba Sister fulani hatujamwona kanisani. You are a chair lady of this church. You are a minister. You are a deaconess. Unafanya nini? Deaconess si kukuja kukaa tu chini na kusema ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana. Bwana apewe sifa. Na nilimwambia kwa sababu ya kukosa kujielewa, many people wanafikiria kwamba lazima upatiwe microphone, usimame kwa madhabahu, uhubiri. Ati sasa ndio umehudumu. Kila mtu anaweza kuhubiri. Kazi iko chini. Bwana apewe sifa. Everybody can preach. Kila mtu anaweza kuhubiri, lakini kazi iko chini. Vile utalinda watu, vile utaongea na watu. Unajua unaweza hubiri injili mzuri, lakini usije kukaa na watu. Bwana apewe sifa. Tumalizie hiyo katika kitabu cha Wagalatia. Hata kama sikutaka kusoma hapo, maana nilikuwa ninaongea habari ya kusimama katika pengo yako, na hiyo ni pamoja na kukaa vizuri na watu. Wagalatia 6 mstari wa kwanza. Hiyo ningetaka nisomee vizuri tena kila mmoja asikize. Galatians chapter 6 verse 1. Tunaenda kumalizia ili tukaingia katika maombi na Bwana atatubariki katika jina la Yesu. Inasema namna gani? Galatians chapter 6 verse 1. Kila mtu hakikisha ako pale, kwa sababu nataka usikize vile inasema. Inasema namna gani? Wagalatia.
Brothers, if someone is caught in a sin,
kama mtu amepatikana katika dhambi,
you who are spiritual, should restore him gently.
wale wako katika kiroho, Mtamrejesha katika upole.
But watch yourself, or you also may be tempted.
lakini ujiangalie, Sasa kaa hapo chini kidogo. Sasa leo wewe ni chairlady, wewe ni chairman wa kanisa, wewe ni youth patron. Ukisikia mdada ameanguka katika dhambi, kitu gani ya kwanza unasema? Kwanza asimamishwe na afukuzwe kanisani. Biblia inasema namna gani? Mrejesheni katika. Hata mtu akifanya dhambi akikuja kanisani, unaona ni kama watu wataki kukaa naye, ni kama ananuka. Hata wale walikuwa marafiki zake. Wacha pastor asimame kwa kanisa aseme Bwana asifiwe. Na niko na matangazo ningetaka kutangaza. Dada fulani alipatikana na mzee wa mtu. Hey, kutoka ile siku asalimiwi. Kila mtu anamwangalia kama shetani. It is like kama wewe hujawahi kufanya dhambi. Unamwangalia kama shetani. Biblia inasema wote tumepungukiwa na utukufu wa Bwana. We are short of glory of God. Tumepungukiwa na utukufu wa Bwana. Wacha kuonyesha, yani ni kama wewe ndio uko katika spirit. Hata akikukaribia unaona hata kusalimia watu wanataka kumsalimia, watu wanasonga mbali. Atatuambukiza hiyo ugonjwa. Hawezi kuambukiza. Biblia inasema mrejesheni katika upole. Bwana apewe sifa. Leo tukisema dada fulani hapa aliua mtu, hakuna mtu anaweza kutaka kukaa naye. Wewe unaweza kukaa naye, lakini Biblia inasema mrejesheni kwa upole. Pengine ule mtu alikuwa na stress, pengine aliingiwa na inaitwanga depression hiyo, aliingiwa nayo. Mrejeshe katika upole, muongeleshe. Bwana apewe sifa. Ijapokuwa ni yule tu atakataa, lakini jaribu. Hata Juda alijaribu kurejeshwa, ni vile alikataa. Jaribu kumrejesha kwa upole. Bwana apewe sifa. Simama kama wewe ni chairlady, chukua jukumu, tengeneza wamama watatu, enda mtembelee huyo dada, muulize kwa nini hujakuja kanisani. Nyinyi mnangoja habari yote, alafu unauliza pastor, na kwa nini dada fulani hakukuja kanisani? Wewe umewekwa hapo kufanya nini? Sasa hata kwa nini Mungu alikuchagua? Kwa nini ndugu fulani hakuonekana kanisani? Wewe umewekwa hapo kufanya nini? Umewekwa kuuliza mchungaji maswali ama kuhakikisha kwamba hiyo department inaendelea vizuri? Sasa niulize swali moja. Sasa mwalimu wetu wa Sunday school anaweza kuja kuniuliza hapa kwa nini watoto wa Minister Nancy hawakukuja? Aniulize hiyo swali. Ngoja nitamkemea na nitamwambia wewe ujielewe wewe. Sirudi kuniuliza swali kama hiyo. Kama hujui kuweza kazi ya Sunday school, wachana nayo. Ni yeye anafaa kuongea na mama vizuri, afikie wa mama, waachilie watoto. Mimi nishakupatia kazi. Now I'm not there. Sasa ukija kuniambia ndio kazi yako kuachilia watoto, sasa nifanye nini? What are you? Niende nimgonge. Nimuite nimlalishe chini nimpige viboko. Na kanisani tupigange vitu watu. Sasa Dorcas ni mtu mzima, nimlalishe chini niache kumpiga. Dorcas, kwa nini kuleta watoto jana? Nimnyoroshe. Hatuwezi kufanya kuna hivi. Bwana apewe sifa. And even hao watoto ambao umepatiwa, ukitreat hao watoto vizuri, sisemi mwalimu wetu ni vibaya. Watoto wenyewe watakuwa wanasukuma wazazi wao. Mimi nataka kwenda kwa sababu mwalimu ni mzuri. Ukikuwa very harsh kwa watoto, unaongelesha watoto vibaya. Unakuchuna chuna watoto wenyewe na kuwagonga konga. Kom kom kom. Bwana apewe sifa kwa sababu mama yake hayuko karibu. Na kuuliza watoto maswali yenye haifai. Si vizuri watoto wamekuja kuwauliza, mlikula nini kwenu? Baba yenu anakuanga mlevi.
Uliza watoto maswali kama hiyo. Lakini mwalimu wetu atafanya hivi. Ninatumia for example ya watu. Hiyo nyumba yenu mnajifunikanga blanketi inakaa namna gani? Sasa hii ni maswali kama wauliza watoto. Eh? Na mama yenu huanga anakuanga mchoyo ama kwangi mchoyo? Usiulize watoto maswali kama hiyo. Just do your work. Fanya kazi yako. Department hiyo itainuka katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Umepatiwa kuwa kiongozi wa ushirika. Hiyo uongozi wa ushirika, lea watu vizuri. Wacha kukuwa na watu wanasema kwamba mimi kutoka nijiunge na hiyo kanisa na hiyo fellowship, maisha yangu imechange. Bwana apewe sifa. Simama katika pengo yako in the name of Jesus Christ. Watu wengi wamepatiwa kazi lakini wanakataa. Hata mahali unafanya kazi kwa ofisi, ukifanya kazi ya wenyewe vibaya, utafutwa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hauwezi kukuwa umeajiriwa kwa hoteli na wewe unachukua ugali yenye imelala na fresh, alafu unapatia customer. Unatarajia customer kuja kwa hiyo hoteli. Haiwezekani. Na customer akicomplain, unamwambia kama hutaki kukula uachane naye. Kuna wenye wanataka kukula. Wacha kuambia customer namna hiyo. Si nimekuja hapo kwa sababu nataka kukula. Sasa ukiniambia kama sitaki kukula, si nikaenda kwingine. Nilikuja hapo kwa sababu nataka kukula. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuna mahali nilienda kununua kitu. Sijui nilienda kununua nini. Sasa katika harakati ya kuuliza bei, nikaanza kuona vile yule dada ameanza kunijibu. Niliondoka kama gari. Nilienda. Maana alikuwa anafikiria sina pesa. Ananitreat vibaya kwa sababu anafikiria sina pesa kulingana pia ananijudge na vile nimevaa. Wacha nikwambie kitu kimoja, don't judge people very badly. Simama kwenye nafasi yako vizuri. Kama umeaminiwa kazi ya kanisa, simama vizuri. Kama wewe ni manager kwa banki, kama wewe ni manager kwa kazi fulani, kama umeaminiwa, simama vizuri. Kwa sababu hata hii promotion inakuja, vile utakavyofanya kazi yako ndio vile promotion itakuja. Vile Esther alisimama kwa nafasi yake. Ningetaka tumalizie kitabu cha mwisho kabisa. Kwenye kitabu cha Esther sasa, hii ni ya mwisho kabisa. Maana ni mhubiri mzuri anamalizanga hizo dakika. Kitabu cha Esther chapter 7 verse number 2 mpaka verse number 3. Hapa ndipo mfalme aliambia Esther, sema kila kitu ambacho unataka. Maana Esther amesimama vizuri. Kama ni chakula amepika vizuri, mzee amekula ameshiba. Kama ni maombi, wamama wengine hata waombeangi wazee wao. Hata akitoka kwa nyumba asubuhi ya maombi. Ni makelele usiku mzima. Ni kumrusha mateke kwa mlango. Ni kuongea mambo mabaya, wewe kwende daima hiyo. Uanguke hata gari ipingike na wewe ukufa. Alafu badala ya kufa narudi jioni. Unajua Mungu naye anahakikisha akufa. Bwana apewe sifa. Simama katika position yake. Anasema namna gani? Esther chapter 7 verse number 2 na 3.
And as they were drinking wine on that second day, the king again asked,
Na king akauliza, na Esther, Request yako, yani petition yako ni nini?
Queen Esther, what is your petition? It will be given you.
Itapatiana kwako
What is your request?
kama vile umeitisha.
Even up to half the kingdom,
Hata nusu ya ufalme utapatiwa.
it will be granted. Then Queen Esther answered, If I have found favor with you,
Na Esther akajibu, akasema kama nimepata kibali
and if it pleases your majesty,
na kama imekupendeza wewe mfalme, wewe maisha yangu, hii ndio petition yangu, watu wangu, hii ndio request yangu.
grant me my life. This is my petition. And spare my people. This is my request.
Yaani kusimama katika nafasi nzuri. Ukishasimama vizuri katika nafasi ile Mungu amekuahidia, sasa omba Mungu kile unataka atakupatia. Bwana apewe sifa. Ukishaaminika, omba Mungu kile unataka. Lazima hata uaminike. Hata kazi ya wenyewe mahali umeajiriwa na hakuna mtu anakuocha. Unafika kazi saa ngapi? Unafaa kuingia kazi saa 12. Wewe unaingia kazi saa 2. Haleluya. Alafu unarudi unaanza kusema ya kwamba ati sasa watu hawako ama wateja hawako. Ulifungua kazi saa ngapi? Bwana apewe sifa. Sasa kama mikate zinauzwanga asubuhi mapema, wewe unafungua duka saa 5. Utauzia nani mikate? Na watu wanataka kununua mikate asubuhi na maziwa. Simama kwenye nafasi yako vizuri, na Mungu wa amani atakubariki. Ombi la kila mmoja ningetaka jiombee, hata wale ambao wanatuishi through online. Maana kila mtu, kila mmoja kuna mahali Mungu amemwaminia. Aidha ni kuajiriwa, aidha ni kwa nyumba ya Bwana, aidha ni yaani popote umeajiriwa, fanya vizuri. Mahali kama ni kwa nyumba ya Bwana, fanya vizuri. Na sasa ukienda mbele za Bwana, petition yako itakubalika. Bwana apewe sifa. Na Mungu atajibu Kwa sababu yeye anaona katika siri. Ningetaka uinamishe nyuso zako chini, ujiombee ombi hili ya kwamba Bwana nisaidie kusimama kwenye nafasi yangu. Hiyo ndio ombi ningetaka tu uombee Mungu. Ukiomba hiyo ombi ukiwa honest, ningetaka kukwambia utaona kile Bwana atakachokifanya katika jina la Yesu Kristo. Zakaramarama shanda rekabarama.